Naam, kuna jambo ambalo linanipa msukumo angalau pia leo hii niweze kuzungumza nawe. Kuna kitu fulani kwenye maisha muda mwingi subiri ama tunasema subira. Vitu vingi kwenye maisha tunapozidi kuangazia jambo pengine kwa mfano kuhusiana na subira. Muda mwingi lazima uwe na subira ndio uweze kufikia vitu vingi kwenye maisha. Kuna wengi wa watu ambao sasa hivi wapo wanajuta. Sababu gani? Walipoteza subira. Sababu gani? Vitu vingi ambavyo wanazidi kuvifanya, wanataka kuishi kufananisha na watu wengine ama kutaka kuishi, kutaka kufurahisha watu wengine. Muda mwingi kwenye maisha, ewe ambaye moja kwa moja, lazima ukazidi kuwa na subira ndio uweze kufikia malengo kwenye maisha. Katika kule kusubiri, pia itazidi kupa imani. Katika kule kusubiri, pia hautakuwa na haraka vile ama muda mwingi utakuwa unatosheka na kile kidogo ambacho uko nacho ama kile kidogo ambacho unakipata. Na kupitia hiyo hiyo subira, unapotosheka na kile kidogo ambacho unakipata, kumaanisha pia hata ukipata kingi, pia bado utatosheka nacho. Lakini kama hauna subira, basi kumaanisha kwamba hata kama unapata kidogo, bado kutosheka itakuwa ni tatizo. Hata ukipewa kingi, bado kutosheka itakuwa na tatizo. Na utapata katika hayo mambo itasababisha pengine unazidi kuwa na tamaa. Kwa hivyo, mpendwa, ni muhimu kuzidi kuwa na subira, ni muhimu kwa kuzidi kusubiri, huku ukizidi kujituma siku baada nyingine. Kwa kawaida huwa nasema vipi? Zidi kujituma, alimradi usije ukatumwa na watu ambao wamejituma kwenye shughuli zao. Epuka zaidi, subiri, wakati wako utakuja. Subiri huku ukijituma, subiri huku ukiomba, utaweza kupata.